Ardhi ni ya serikali. Nataka tu niwahakikishie kwamba huu mgogoro lazima uishi, na hatuwezi kumvumilia mtu yeyote akatumika kwa namna yoyote ile kuendeleza mgogoro huu ambao hauna tija kwa kijiji, hauna tija kwa serikali ya wilaya, hauna tija kwenye taifa letu. Kwa hiyo hatuwezi kuvumilia. Sasa cha ajabu ni kwamba tumekuja leo ili tuweze tumalize jambo hili, lakini wahusika hawaonekani, wahusika hawapo, na tunaona ni hila ambayo inaendelea. Lakini pia naona imekuwa ni historia kwamba watu hawa ambao wanasababisha mgogoro huu na ambao kimsingi kwa namna ambavyo tumejaribu kuangalia ni mgogoro ambao ni wa kutengeneza.
Sisi kufika kwetu huku kulingana na message ya mwenyekiti kwamba mkutano umefanya nini, umeahirishwa.
Kwa leo hii imefika hivi, wafugaji hawajaonekana. Inakuwa kama vile wakubwa viongozi wa serikali za vijiji wanakuwa wameshawapa taarifa, ndio maana wanashindwa kufika. Lakini mngekuja tu kwa ghafla bila kusema sijui tutoe taarifa kama tunaenda kule, naona mifugo mingi sana mngeona shambani. Ni kwa ajili ya usumbufu wa wafugaji tu, ndio maana tunakosa amani. Tungekuwa mbali kimaendeleo. Sasa hivi ingekuwa sio mgogoro wa wakulima wa wafugaji, sasa hivi tungekuwa mbali kimaendeleo. Tunaomba itusaidie, tunaomba serikali itusaidie, tuletee hata walinzi. Kama hivyo unaona hata miundombinu pale inapoanzia kutolewa maji, wameshatoa mawe yale kwenye mfereji pale, wameshaharibu moja kwa moja miundombinu pale.
Kwa nalishiwa mchana, wakawa nalinda mchana. Baada ya mchana kuwa nalinda, wakaona inakuwaje, wakawa naleta mifugo usiku inakula. Unaamka asubuhi kenda shambani, shamba limeliwa. Hicho ndio kilichosababisha. Lakini tangu hapo mpaka sasa hivi bado ni kimya. Labda nishukuru kwa sababu mkuu umekuja kwa utaratibu huu na imani sasa wananchi watalima.
Mali Kotengi Chobo ni mkulima mwanzilishi wa kilimo hichi, hata kugawa maji alikuwa anafanya kazi muda wa miaka mitatu minne kutengeneza kugawa maji kwenye mashamba ya watu. Sasa kutokea kikitokea mwenzetu mzee yule mtoto na Matias kuja kutukata misingi zetu kwa ghafla tu na kuvunja mashamba ya watu kwa ghafla. Sasa watu wakaanza kushangaa pale, afu na mifugo zake zikaanza kuingia mifugo zake kuchungia kwa makusudi, kulisha mbegu, kulisha mifugo kwa makusudi. Sasa wakawa wanasuasua watu, sisi tukilima ndio tunalishiwa, ndio kama mgogoro huko ndio umeanzia pale, watu wakawa wanasuasua kulima. Sasa ilima nalishiwa.
Eneo la skimu ya umwagiliaji lina jumla ya hekta 400 ambazo ndio zilisanifiwa kwa ajili ya uanzishwaji wa mradi wa skimu ya umwagiliaji, lakini mpaka sasa hivi miundombinu ambayo tumetengeneza kwa ajili ya umwagiliaji ipo kwenye hekta 270 na hekta 130 ni hekta ambazo bado hazijaendelezwa. Lakini kwenye ishu swala zima la mgogoro ambalo Mheshimiwa DC amekuja siku ya leo, kuna ekari 108 ambazo kuna wafugaji au niseme wakulima wawili ambazo wanadai kwamba sisi kama halmashauri tulichukua eneo lao kwa ajili ya kuweka kwenye skimu ya umwagiliaji. Eneo ambalo lina mgogoro kwa mujibu wa wao walikuwa na ekari 108, lakini baada ya kuja kupima kwenye ile mipaka tumekuta kwamba ni ekari 272. Wa mradi mzima wa umwagiliaji umegharimu bilioni 1.6. Mradi bado unaendelea. Mgogoro umeathiri kwa kiasi kikubwa kwa sababu maeneo watu ambao wanatakiwa kulima ndio watu ambao wamesema kwamba ni ya kwao. Kwa hiyo ina maana kuna wakulima ambao wamezuiwa na watu ambao wanasema kwamba ile eneo ni la kwao.
Naelekeza kwamba cha kwanza, tume ya umwagiliaji kwa kushirikiana na manispaa waandae mkakati maalum au mpango maalum wa kilimo cha umwagiliaji katika eneo hili. Tumefika hapa, tumeona namna ambavyo mradi unasuasua. Hata katika maeneo ambayo hayana mgogoro bado hayafanyi vizuri. Ina maana hakuna usimamizi. Eneo hili linaanza kufanyiwa kazi rasmi kabla ya kufika mwezi wa 7. Wale wote ambao wanajichomeka kwenye mgogoro huu, tutajua namna ya kufanya nao kazi, tutajua namna ya kufuatilia kwa kwamba mgogoro huu unaisha. Sasa niwaombe ofisi ya DSO, ofisi yangu mwenyewe kwa maana ya DAS, manispaa kwa maana ya mwanasheria manispaa na watu wengine ambao watahusika wataona inafaa kuja kustadi vizuri mwanzo wa mradi huu ulivyoanza, historia yake, nini kilitokea mpaka kutokea kusuasua kwa mradi huu na mpaka hapa tulipofika nini kimefanyika. Na hii kazi hii ifanyike ndani ya wiki 2.